Tulikuwa na mkutano hapa jana na pakafanyika yale yalifanyika. Tukakuwa na mkutano mzuri sana hapa, tukaongea na DCC wa Isinya na wa Kajiado, tukaongea na OCPD pamoja na polisi wenzake, na tukawaambia yale tulikuwa tunauliza kama Wamasai wa Kajiado, si wa Isinya. Mtu asikudanganye kwamba kuna shida sijui na Wamasai wa Central, wa Kajiado South, East na nini. Ni Wamasai wa Kajiado. We are 10,000 livestock poorer today than we were last year. In short, tumeibiwa livestock karibu 10,000 ambazo ziko worth a billion shilling. So Mkenya wowote wakati unakula nyama choma pahali unakula, ujue it is possible you are making a Maasai in Kajiado poorer kwa kukula mifugo ya wizi. So tukaketi chini tukasema ndio tuondoke hapa, na tutawacha kopi na watu wa press, tutawacha na police station. Tungependa kusoma yale tulielewana sisi ndio tupate kwenda kazi zetu. Wamasai wa Kajiado wameandikia Bwana County Commissioner, manake yeye ndio ana represent president hapa. Tukasema, "Dear Mr. County Commissioner Kajiado, and the reference is livestock theft. The Kajiado County Maa community has lost over 10,000 livestock, sheep, goats, and cows worth over a billion shillings. These have never been recovered. Police patrol the roads on a 24-hour. We've not even found, or they've never recovered a percentage of that, save for the 9 sheep that were found here yesterday, possibly because they could not stop for the police to get whatever they get from them. We as a community are now saying that they suspect the involvement of security agents in the livestock theft that is happening in Kajiado on a 24-hour basis. In fact, as we stand here, we don't know whether something is happening in Purko. There is a possibility kwamba Masai mmoja huko Purko saa hii anaibiwa wakati wao wako hapa wakiongea na nyinyi. In this regard, since the work of the police or security agencies to secure law and order, they have failed to do so. And so, we are asking for the immediate and unconditional transfer of the OCS Isinya, this police station, the OCS Kajiado police station. We are demanding for the transfer of the DCIO team in Isinya for failing to produce the suspect, and they would have done it if it was elsewhere in the country. In fact, just to make it very clear, when we came here asking for the OCS, walituambia they have more urgent issues in Kitengela because they are going to protect livestock and property. Because what they leave behind here in Isinya is not property and it's not lives. Hii maisha ya Wamasai haijalishi, mifugo yao haijalishi, wameenda kusecure plot zile ziko Kitengela. We are demanding that the two chiefs who have been summoned to write statements here will not do so. Yes. All right? They are not guilty of anything. If there is anybody who is guilty, ni hawa watu. All right? Because they're the ones who said that. And so, polisi tunawauliza kwa heshima yao, if they have enough cells, tuko tayari kuingia hapa, lakini si chiefs wetu wawili. And they will also not be interdicted for a crime they never committed. In fact, if there is anybody who needs to be interdicted, ni hawa jamaa wako na bunduki na hawezi kurecover hata ng'ombe moja. All right?
That is where the interdiction needs to go. Okay? We, after listening to the DCC Isinya and the DCC Kajiado, we are convinced beyond any reasonable doubt that they are on the side of criminals. In that regard, tunauliza DCC Isinya Mr. Musau to leave and the DCC Kajiado Mr. Kamau to also leave. Watoke Kajiado, okay? Waende, watuachie amani. And finally, we are saying if the police are not able to secure Kajiado, if the police are not able to man these roadblocks, as a community, we are going to raise roadblocks by the community. All right? Tulikubaliana hivyo. Community imeamua kuweka roadblock yao. Kwa hivyo, saa hizi police, you can take a rest. Tutawekea roadblock hapa pahali, a place we will decide in our next meeting. Alafu sisi tutasimamisha magari, we will do a search. Ile bangi inatoka Tanzania ambayo mnaijua, tutaishika turudishe Tanzania. Ndio inafanya watoto wetu walewe hapa na muone ile uhalifu yote mnaonanga hapa, and you cannot stop it. Thank you very much.
Mairoro. Woyie kulo le media otii lolosho lang', kijito nji, kitasotote tene nitu kiponu pee kiponu aar ena police station natejoki ng'ole kigira aar. Woi ninche. Itu aikata edamuni Irmaasai ooponu aataka police station naijo ena. Itu aikata. Ekiyiolo esipata ena police station, naa ekiyiolo orkasi oosita. Kake kietuo ng'ole kigira aing'oru esipata oonkishu naagirai aapurroo. Toolarin 10 ooshomo enkop zaidi, netaa kaunti Orkejuado enapurri nkishu dama kewarie. Meekure apa irura kulo lewa. Kelo orpayian neeku watchman lenkang' enye mpaka nekenyu. Ore ijo alotu Kishinji alotu aas esiai inkera inonok nimuk. Amu mirura. Nikiata security nategelakaki iyiook piing'or iyiook. Kiata security natii Kajiado County. Kiata county commissioner le Kajiado County. Kiata deputies lenyenak le sub counties pokira ong'uan ashu pokira imiet. Kiata irkituak lorpolisi ootipika sirkali peerrip iyiook nerrip imali ang'. Kainyoo taa eesita ninche epuoito kuna kishu kewarie o dama? Kekijito kebaiki neng'ari too kulo tung'anak. Kekijito kebaiki neng'ari too kulo tung'anak. Atiaka naaji intae meetae security, meetae intelligence nalang' enekop e Kenya. Meetae. Meetae intelligence nalang' ene sirkali e Kenya. Kai taa etiu ena intelligence e Kajiado County nemibung'i ilarruok oogira apurroo ntare kewarie o dama?
Amu nabo inosita iyiook.
Kegira aang'ar naa ina kijito meekure kiyieu neng'ari. Enake ninye neponu aajoki iyiook enchoo iyiook kulo sikarini nikincho nesotua nikimayianaki. Kake meng'ar olarruok oinosita iyiook, meng'ar olarruok oinosita iyiook. Kijito kira Irmaasai, kijoki media pookin enkop e Kenya. Enchoo ele kilikuai elo tenakop Enkai. Enchoo taa elo metabaiki rais lenkop. Amu ore teneendelea ena netiu enaa Pokot. Teneendelea ena netiu enaa Baringo. Teneendelea ena netiu enaa Turkana. Teneendelea ena netiu enaa Samburu. Nimikiyieu. Mikiyieu neyai inkishu ang' enaa lelo. Nimikiyieu neeku ntoyie itumiai tenakop aar iltung'anak. Amu kegira alotu ometaa toontioli ejing'akini iyiook toonkang'itie aaya nkishu anaa peeyaitoi te West Pokot, peeyaitoi te Turkana, peeyaitoi te Samburu, peeyaitoi te Baringo toontioli. Kelotu enkata naa ntioli itumiai nimikinyorraa. Ore lele osho kitejo nchoo taata eeku musho ena. Nchoo eeku musho. Nchoo eeku musho. Enchom entoliki entejo kitejo nchoo eeku ene musho. Pee migili ake amu ore nkishu oonkejek ang' naa nkera ang' kigira aing'orunye negira aamitoki iyiook. Najo metamayiana ntae Enkai nidimie ntae. I've delayed just because of some few things, but I've been with this man for the problem we have been facing for the last more than 10 years. This is an issue which has really taken place for a very long time. We have been so patient as a large community of Kajiado County. For more than 10 years, we have been passing through so many temptations. Our animals have been stolen during the night. As from midnight up to 3 or 4, we are losing animals. We are losing sheep, we are losing cows, we are losing goats. And that's the only wealth Maasai is depending on.
And in Kenya, it is known that we depend on animals. On anything we do as a community, we depend on animals. For education of our young ones, animals. For the hospital bills, animals. For the university, animals. For the upcoming of this community, animals. So when people decide to make sure that we are finished by looting us, by becoming so aggressive, they are not now stealing, they are using aggressive. They are not stealing. They are using force to take the animals. I wish you could have seen yesterday that car. There are so many weapons which are very dangerous for human life. We are now fearing for our dear lives. You cannot come out of your house because you know when you come out to defend your animals, you will be killed. And we are known in this country that we are very peaceful community. We are one of the most peaceful community in this country. We are known for the last 60 years of independence. We have been so peaceful. Even the national government knows it. Even the administration which is in here, Kajiado County, they know how peaceful we are. We don't even participate in this demonstration of Gen Zs. Even our young ones don't participate because we love community and we love this country. So let me talk to the media that today you should cover us. But because we have been losing animals for so many, we are losing millions and millions of shillings. Mind you, somebody who has been suffered for the 20 years, 50 years, losing at one day, at one night, 100 sheep or 20 cows. It is really painful. And we have been crying to the administration of this county, from the DCC, County Commissioner of this county, to the DCs of these counties, to the commanders of these counties who are covering the county, who are the administrators, who are the ones who are supposed to lead us. We have been shouting and they are not hearing. They are not hearing because they say when Maasai animals goes, it is only 1 or 2, 3 days, 4 days, 7 days. Then they disappear and go. It was just yesterday or the day before yesterday when some sheep of our brothers from Kajiado Central were stolen. And we are really thankful to the men of the forces who followed those thieves to an extent of getting that car. But we are so bitter because people who were driving that car disappeared. And when we call for the owner of that car, you cannot tell me this car does not have the owner. This is a car with an owner. And I believe the car which was used yesterday or the day before yesterday has an owner.
Exactly.
And there is no way you can tell me the intelligence of this country is so minute that they cannot get the owner of that car. Yes. Kenya is known by intelligence. It is one of the best intelligence countries in the world. Leave about even Africa. It is known in the world that intelligence of Kenya is very high. And we just requested them yesterday or the day before yesterday that give us the owner of this car. Yes. Bring for us the owner of this car. So that we can see. We did not tell them, bring for us to kill him. No. We told them, bring for us to see. Or if you cannot bring for us to see, take him to the court. There is a court in Kajiado County. High Court in Kajiado County, there is there. We can go and follow them there. We are not interested in killing human. Maasai don't eat meat of human.
Yeah, we don't eat.
And we don't like the blood of human beings. No! We just want justice, and we want to be defended, and we want protection from the government. We want the protection from this county. The animals, we are also taxpayers like any other community in this country. We are 40, 45 communities or 47. We also want one and parcel of those communities that we are paying rent, we are paying taxes for this government to work for us. We are paying taxes for the forces who are protecting us should be paid. But my brothers, my sisters, if a car can be got, but you can never see a thief, what are you telling me?
What are you telling us?
What are you telling us? What are you telling this community?
What are you telling the community?
They are not actually transparent. They should be transparent. They should be transparent for this community. This community is very, very, very cooperative. And they really try to bend down. They try to listen to their government. They try to listen to their leaders.
And I want again to propose to our leaders who are elected by these people. We have a governor of this county whom we elected as a community of this county. We have the MPs for Kajiado Central. We have an MP for Kajiado South. We have an MP for Kajiado North West. We have an MP for Kajiado East. And we want to hear from them. Are they protecting us or they are just enjoying their salaries in parliament? They are enjoying their salaries, their allowances, and we are also the ones who are paying. We are the ones who voted him to go there so that they can go and talk on one behalf. They speak on their street, but they are not speaking anything.
But they failed us.
Tapala mairoro te Kimasai amu atiaka ele barnoti lai tapala.
Tunapigana tukiwatafuta kura, alafu sisi tukiharibiwa hatuwezi waona hata moja. Ningeanza kumaliza nikisema maafisa wetu, hatuna shida na nyinyi, hatuna shida na mtu yoyote, lakini tuko na shida na mwizi ambaye ndiye amekuwa akitusumbua. Ile kitu imebaki, ile boma walivunja last week, mwenyewe kama alingetoka mngekuja kubeba maiti. Ana 100% maiti mnaitiwa na uhalifu, na mkiitua maiti mnaenda haraka, gari haiwezi kosa mafuta. Lakini ikiitua mbuzi ya wizi, gari inasimama pale toto na wezi wanaongeleshwa wakipita na magari. Nani huyu anaongea? So ningependa kusema mwenye printer amekuja, angalieni hizi makaratasi. Tunaangalia hiyo mbuzi, tunaangalia ng'ombe. Ikifagiliwa hiyo boma, alafu muweze kusema Masai wasomeshi watoto, tasomesha na nini? Na vitu yetu yote inapita kwa hii barabara ikienda kwa mikono ya wezi. So tumesema tuko na uchungu na tuko na uchungu na tuko na heshima. Hatuwezi haribu mali ya mtu, hatuwezi tukana mtu, lakini tupatiwe haki yetu. Mwenye hiyo karatasi akifika hapa tutawasamea, na hata kama ni huyu ofisa aje atubrief hapa, hatuna shida. Hatutaki hospital wala anybody else. Mtu yote tu atupatie jibu. Tunaondoka kwenda makazi yetu. Hatujakosa kazi, tumefunga biashara, tumeacha kazi yetu ili tuje tupate haki yetu kama kaunti mzima, kwa sababu mwizi akiiba leo hapa anaenda kuiba Namanga, na akiiba Namanga anaiba Loitoktok, na imekuwa ikipitia kwa hii barabara. Hakuna ndege tumewahi kuona ikibeba mbuzi ikipita juu ya angani, inapita kwa mikono ya watu wa ofisi.
Kwa majina naitwa Jackson Supon. Mimi ndio chairman wa Isenya Slaughter. Sisi tunalalamika juu ya wizi. Wizi imeendelea kwa muda na hatujaiona mtu yoyote alishikwa juu ya mambo ya wizi. Zaidi ya familia kama 100 hapa, nafikiri OB zimejaza hapa, lakini hakuna yoyote alipata usaidizi. Tunaomba hivi, wale maskari wako hapa kila siku, wako roadblock kila mahali, lakini hakuna siku walishika gari ikibeba mbuzi. Tunasema kama raia ma viongozi, huenda ikawa hao maaskari wameshikana na hawa wenye wanaiba mbuzi, wanashirikiana wapewe kitu kidogo, sisi tubebewe mbuzi ama tuibiwe. Tunasema hivi, OCS kama angewezekana akuja hapa atupatie sisi full report, atuelezee mbuzi zinaenda wapi. Kwa vile wamejihami, sisi hatuna vita. Tunaomba hivi, mweke silaha chini ama mwende kwa barabara kwanza, mwang'ang'ane na Gen Z. Sisi tuko hapa kufikisha ujumbe. Tunaomba kama serikali wameshindwa na kazi, afadhali hao watupatie uniform, tujiandae, tulinde haki yetu. Nasema asante. Nasema hivi, ajo la kama Masai.
Naitwa Steven Moinget, mimi ndio chairman wa soko la mbuzi pale. Ukiona hii kazi yote ambaye iko hapa imetokana kwa sababu ya mbuzi ambayo ilikuwa imeshikwa, imeibiwa kutoka Kajiado na ikaletwa hapa jana. Na unavyoona hii kitu imetusumbua for the last almost, I think for the last 10 years. Hii For the last 10 years, hii kazi ya mbuzi imekuwa kero kwetu. Mbuzi zinaibiwa, zinaenda na hatuoni. Jana ile kitu ambaye tumesema, jana gari imepatikana. Na gari imepatikana na mbuzi na wezi wakatoroka. Hawa raia wana demand kwamba the government has all its necessity to find out who is the owner of that vehicle. That is what we are demanding, because we are saying that the owner of that vehicle which was intercepted yesterday is the one who has been stealing these sheep here. So what we wanted to say that we wanted him to come and clarify that we want that person to know him and where he has been taking all these sheep. Na hiyo ndio kitu tuliomba jana. Jambo la pili, hii kazi ambayo umeona, ukiona watu wamekuja hapa, hawa watu wako na uchungu sana. Tumekuwa maskini kabisa. Kwa sababu kwanza ukame ilikuwa imetumaliza, ile mbuzi imebaki kidogo na ng'ombe, wezi ndio wanachukua. Na tulipopata huyo mtu jana ambaye anachukuanga hiyo mbuzi, tulikuwa tunataka tujue ni nani. Manake tukipata huyo atatuambia sisi ni nani huwa anawaletea. And we have nothing to hide here. We are saying that hata kama ni watu wetu ambaye wanamleteaga hao, tunataka kujua ni kina nani, so that we can deal for this matter once and for all. So we are asking the government that it should take care of us. There are so many roadblocks here, from here up to Kajiado. And most of these vehicles, they are just chasing charcoal here. Wanakimbizana na makaa, lakini mbuzi zinapita usiku na hatujui mahali inaenda. Kwa hivyo tuko hapa, hatuna fujo na hatuna mambo ingine, lakini ni kwa sababu tuna uchungu ya mali yetu ambayo zinapotea. And that is why, that is what is happening. Tukiangalia katika mahali zingine, watu wanajidefend because mahali saa hii tumefika, tunauliza kwamba it is a high time we wake up and defend ourselves. Na ile tulisema, tunasema mambo mawili. Kwanza, tutafutiwe mwenye ile gari jana. Huyo mtu ndio tunataka kujua. We want him to know. Huyo mtu ndio tunataka kujua. Ya pili tumesema kama polisi wameshindwa kutulinda, we are going to erect roadblocks for ourselves.
Yes.
Tutaamuka kulinda mali yetu.
Yes.
Tutaamuka kulinda mali yetu. Tutaweka roadblock hapa, tuweke Kajiado. Tena there was a circular which was given out that kuanzia saa 12, kwa nini gari bado inatembea ambayo inabeba mbuzi ama ng'ombe na haina permit?
How?
So those are the questions we have. Na ndio unakuta watu ambayo wamekuwa, they are so pained because of what is happening. Right now we can't take children to school. We can't feed ourselves because people are making us poorer and poorer day by day. And we have a government. And we see here, we have wake up. We are always peaceful. No wonder why the Gen Zs has woken up.
Yes.
Because of such things. A government which is being paid by the people taxes, and the taxes you are raising day and night, that cannot protect these people. A government that does not protect these people, what is it for? Nothing. And that is why we are saying that even this, you see these banners, if it is a security here that have overstayed here, why don't you reshuffle? We saw what happened in Kware yesterday. The acting IG reshuffled all the Kware police station in Kware because of what has happened. That is what we are saying today. That the police station in Isinya, Kajiado, they should be They should be reshuffled and take another place.
out of Kajiado.
Yes. Because they are cooperating with the thugs and thieves. So tuna imani, hatuna fujo, ni hiyo tu ndio tunataka. Tomorrow we want huyo mwenye mtu ambaye huyo gari yake amepatikana, and we want his name and his whereabouts.
Leo leo.
So that is that.
Huko Kitengela tunaweza tu enda tukaendelea kuzungumza, lakini hii barua vile umeiandika, mimi sitageuza. Sawa sawa, mimi sitabadilisha hata koma na sitaeleza. Tuko pamoja? Sitajaribu kusema hapa, nita forward vile umeandika, na Within 2 hours wakubwa wangu wote watakuwa wamejua na walikuwa wanajua mko hapa na zile shida zimewaleta. Tuko pamoja? Kwa hivyo ni vizuri tuelewe kwamba kutoa maofisa wa serikali inachukua muda hata kama ni siku 2. Tuko pamoja? Sababu hiyo kazi sio mimi nafanya, kazi yangu ni kuwa macho ya mkubwa yangu hapa, ni kumshauri kwamba wale wananchi ambao tunatumikia wanasema hivi kuhusu huyo ofisa. Tuko pamoja? Kwa hivyo msikuwe mmeona ofisa mmesema aende na ako hapa, mseme nimekataa kumtoa. Tuko pamoja? Lazima, sababu kama anatoka hapa kuna mwingine anakuja, na huyo mwingine kuna mwingine anakuja. Kwa hivyo inakuwa ni kazi ambayo inaweza kuchukua muda. Lakini hiyo ikiendelea, sababu hata tukimwambia aondoke, hataondoka na wezi wote. Si tuko pamoja? Mimi saa hii hata mkisema Muli aondoke Kajiado, si nitaondoka, lakini sitakuwa nimeondoka na wezi wote, watakuwa wamebaki. Kwa hivyo tusiangalie sana ofisa kwenda, sababu hiyo ni kazi mwingine. Kwanza tuangalie mambo ya usalama na mambo ya kuzuia mifugo kwenda. Mambo ya officers kwenda nimesema hiyo nitafanya na nitafanya leo. Na nitaeleza wakubwa wangu niwaambie kwamba wananchi wanasema hivi, wananchi wanasema hivi kuhusu hawa watu ambao wanawatumikia. Si ni sawa? Lakini hiyo ikiendelea, sababu naye mkubwa lazima akae aseme hii iko namna hii, huyu nilete hapa, huyu nitoe pale, huyu ni ofisa pia, ako na watoto wanasoma, watoto wa kuhamisha. Hata we saa hii watoto hawezi kuja wakasema baba aondoke. Sasa si baba hata anapewa nafasi, anafunga kitanda, anafunga mbuzi yake, alafu anaondoka. Sawa sawa. Kwa hivyo tusiseme kwamba ofisa aondoke na aondoke leo. Tupee tu, sababu viongozi wetu wanakaa wanaangalia hapa iko namna gani, alafu wanafanya mapenzi yenu. Kwa hivyo hapo ndio nilikuwa nataka tuelewane, tusianze kusema ofisa aondoke masaa 24 ama siku 7 ama siku 2. Hiyo ni maamuzi inafanywa huko juu, na nitapitishwa wakubwa wangu na nitawaeleza. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni tuendelee kuongea kama viongozi, na nitaongea na county commissioner. Tulikuwa na yeye, lakini tumeelezwa, sababu tulikuwa pale Kitengela, tumeelezwa tuamue nani anakuja Isinya, tusikuje sisi wawili. Sasa nikasemekana sababu mko station nikuje niongee na nyinyi. Lakini vile nimesema kwamba tunafanya kazi kama timu. Kutoka hapa nampea hii barua na najua kesho ataita timu yake. Mimi kesho pia nimeita timu yangu, tuangalie mambo ya wizi kwanza na vile tutazuia. Na sababu mimi ni mgeni na siwezi ongea mambo mengi. Nilikuwa nawaomba mniruhusu tu niingie ofisi, nikae, nianze kazi, muone kazi yangu. Na haya matakwa umesema, alafu tutaendelea kufanya kazi pamoja. Kwa pamoja. Ya, lakini mimi what I want to promise you ni kwamba hii mmeandika hapa mimi sitageuza. Nitaandikia tu barua na nieleze wakubwa wangu hivi ndivyo inasemekana. Kwa hivyo nataka tu kuwaomba tuende tu nyumbani kwa amani. Najua umesema Monday, si ndio? Sisi hatunanga shida na wananchi kukutana. Hata kama mngesema kesho haina shida, sababu nyinyi ni watu wa amani, si ni sawa? Kwa hivyo kama umepanga mkutano mwingine Monday, mimi nitaenda tu niambie county commissioner nimeongea na wazee pale, wako na amani na wataendelea kukutana Monday, tuangalie maneno yao. Si tuko pamoja? Yeah.
Kitambo bwana, swali moja tu.
Yeah.
Moja tu, swali moja tu.
Mambo ya mwenye gari ni vizuri tuseme hivi, tunapeleka huko NTSA, tunamjua, alafu tunafuatilia. Sawa sawa. Sababu naye tujue, si mwenye gari anajua anatafutwa. Wewe unataka umpate Isinya? Si lazima. Hawezi umpata, anajua. Na ndio sababu tunasema uchunguzi unachukua muda. Sawa sawa. Na sisi wenyewe tusaidiane. Mwenye gari, mimi mwenyewe nilikuwa nimesikia conditions zenu za masaa 24. Na mimi nikatoa askari wote nikawasukuma, nikawaambia hao wazee vile wanataka hao watu tuwatafute. And I'm very sure kwamba watapatikana. Sawa sawa. Inaweza kuwa sio leo, faili ya wizi haifungwi, tuko pamoja. Inaweza kuwa sio leo, sio kesho, lakini nahakikisha kwamba atapatikana. Sababu mwenye hii gari Si umesema wezi wako kwa nyinyi? Mwenye gari anajua mko hapa. Na anaelezwa, anaambiwa kama ulikuwa Nairobi, songa songa. Unaona? Ulikuwa wapi Garissa, songa songa, ingia Mandera. Sawa sawa? Hata yeye ako, hata yeye anatoroka. Kwa hivyo lazima tukubaliane vitu zingine, watu wengine, mkora ndiye anafikiria zaidi ya wewe. Sawa sawa? Kwa hivyo hao wezi tukubaliane. Hawezi kuwa Kajiado saa hii, sababu wale wanawapea information kwamba mko na mifugo na zinaibiwa. Si ndio wanawaambia sasa songa songa, kama uko Masai Mara, songa songa Sekenani. Kama uko Narekiangare, songa songa Sakutie Kiuka, teremka hapo usipatikane. So tujue kwamba hawa watu tuko na wao na ni wakora na wako na akili. Kwa hivyo uchunguzi tuupee muda. Sawa sawa? Na vile nimesema mambo ya machief, nimesema mimi sifanyi kazi peke yangu, tuko na timu ya county commissioner, tuko na timu ya DCI, tutakaa na ile uamuzi itatoka kuhusu maneno yote umesema, itatokana na hiyo timu na tutakutana na wao. Ile kitu tu nimewaeleza ni kwamba ile nitafanya kama mwenyewe ni hii mmenipea, sababu inahusu ofisi yangu. Sawa sawa.
Muda gani?
Sasa si tuombewe tuende.